Mimi leo binafsi nilikuwa sijakusudia kuzungumza kitu chochote kwenye grupu lolote. Nilikuwa napita pita na kuangalia huku na kule nini kimejiri mitandaoni, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri nimekutana na ujumbe huu, na ujumbe ambao ulionifanya mimi niweze kuchangia ni wa huyu shehe wetu ambaye anasema kuwa Bwana Gwajima kutoa hiyo statement ambayo amerelease siku kadhaa zilizopita, anahamasisha uchochezi, Wakristo wote waungane waweze kumkabili Samia. Akazungumzia na masuala ya bandari kidogo, anasema yaliyokuwa yanajiri kwenye bandari yeye anayajua. Ni kweli kuna baadhi ya mambo yamebadilika bandarini, inajulikana historia ya bandari, hata kama sisi wengine ni wadogo, lakini tunaifahamu kwa juu juu hiyo historia ya bandari, kwa sababu tuna mababu zetu. Mimi ni Muislamu, tuna mababu zetu ambao walikuwa wakifanya kazi bandarini wengi sana, pasina kuwa na elimu yoyote kwa miaka hiyo, na mpaka mambo yalipokuja kubadilika miaka hiyo ya karibuni, kuanzia miaka ya 2000 na kupanda juu, mambo yakabadilika badilika hapo. Lakini hiyo yote sio kigezo cha kusema kuwa Wakristo wasiungane juu ya udhalimu ambao unaofanywa na Samia. Na Samia asijifiche kwenye kichaka cha Uislamu. Sisi Waislamu tunanufaika nini na hayo ambayo anayafanya Samia? Ametoa bandari kwa majambazi wenzie. Alhamdulillah. Ametoa bandari kwa majambazi wenzie. Ametoa mambuga kwa majambazi wenzie. Ameiba 1 trillion BOT. Amegawana na Waislamu. Amekula na Waislamu. Amekopa zaidi ya 40 trillion na uchafu. Amekula na Waislamu. Tusiingize udini kwenye mambo ambayo yako very seriously. Na kama wenzetu wa Kristo wanaungana, wanahakikisha wanapambana na bedui ambaye aliyokuwepo madarakani, wana haki na wana right ya kufanya hivyo. Kwa nini nasema hivyo? Sisi Waislamu walipokamatwa mashehe na mambo mengine, tulishindwa kuungana kwa sababu moja, ni wanafiki, maselfish, ni watu ambao hatupendani, watu ambao ni waoga, na ni watu ambao tumepandikizwa vitu vya ajabu ajabu kwa miaka mingi, na tumewekewa mapandikizi katika mifumo yetu ya kiuongozi wa kidini ya Kiislamu, na ndio maana hatuna umoja. Sasa hapa tunaposema kweti tuungane Waislamu kwa sababu wenzetu wanaungana, Wakristo wanataka kumtoa mwenzetu Samia, Muislamu mwenzetu, Muislamu mlevi, Muislamu ambaye hajali maisha ya watu, Muislamu ambaye anafirisha vijana wetu, Muislamu ambaye anateka watu na kuua watu. Ni Uislamu gani huo? Kuna sheria yoyote ya Kiislamu ambayo inaruhusu mambo ya utekaji watu ovyo kwa sababu wanakukosoa, ama ufire vijana wetu kwa sababu wanakukosoa. Kuna Uislamu unaosema hivyo hayo maneno? So sometime tuzungumze vitu. Uislamu unakataza, unafundisha watu kuwafanya watu wawe madhalimu. Uislamu unafundisha watu kunyanyasa watu. Unaona shida za watu unashindwa kuzitatua, unajiita Muislamu. Muislamu gani? Watu wanakufa ovyo, usemi chochote. Uislamu gani? Ila watu wakikukosoa ndo unatoka unasema, unaanza kuleta mambo ya kwenye taarabu, unayaleta kwenye taasisi kubwa kama hiyo ya urais. Tuachane na mambo ya nonsense. Panapokuwa na kweli tunazungumza kweli. Ndugu zetu wa Kristo wakishikaga madaraka wana focus na kuijenga taifa, maendeleo ya kidunia wana focus. Sisi Waislamu tukishika nafasi kama hizo huwa tunataka tujilimbikizie mali sisi wenyewe na watoto wetu, na sio jamii inayotuzunguka na wala sio taifa ambalo tunalitawala kuliletea maendeleo. Tukiangalia viongozi wetu wote waliopita wa Kiislamu, ni nani ambaye amekuja akafanya vitu ambavyo vikaleta historia katika maisha ya watu, kubadilisha miji na nini? Hata tukienda kwenye historia za maswahaba na manabii, wengi walikuwa wanafanya vitu vikubwa ambavyo watu walifikia wakati wakawa wanafanya jihadi, wanajitoa, walikuwa wanafanya vitu vikubwa vya kimaendeleo katika miji yao. Sisi je, huyu shetani ambaye tuliokuwa naye hapo madarakani anafanya vitu gani ambavyo vya kutuletea wananchi maendeleo? Haizidi haipungui, anajaribu kutuona sisi kama ni useless. Faida zake yeye zisiingize haya mambo kwenye masuala ya udini. Kama yeye ameshawakoroga Wakristo, amalizane nao yeye mwenyewe Samia, kwa sababu sisi Waislamu hatuna benefit yoyote. Mama zetu wanaumwa kila siku huko hospitalini, wananyanyaswa, hawaulizwi eti kwa sababu wewe ni Muislamu ndio utafanyiwa favor, alafu yule Mkristo ndio atachajiwa hela. Uongo. Wakristo wanaumia na Waislamu wanaumia. Na kama kipo kikundi kidogo cha Waislamu ambacho kina beneficial, ni nyinyi wenyewe kina Abubakari Zubeiri na wengineo na wengineo ambao mnajitolea kuzungumza maneno yenu ya nonsense haya. Nyinyi ndio mnapata hizo benefit, na vibenefit vyenyewe ni upumbavu. Mwenzenu anakusanya 100 billions Tanzanian shillings, hela ya Tanzania kwa kila mwezi kutoka kwenye kampuni ile inaitwa Twiga. 100 billion, 100 billion, bilioni 100 kwa mwezi. Sikwambii huko kwenye mabandari na sehemu zingine. Nyinyi Waislamu ambao tunawaona ndio mnajiita mashehe wetu, mnajiita ndio vyombo vikubwa, mumerasimishiwa kuwa mna haki ya kusimamia haki za Waislamu. Sijui Waislamu gani mnawasimamia. Tuwaulize nyinyi, mnapata mshahara hata wa milioni 10? Sio milioni 10, hata wa milioni 2. Samia ameshakupeni nyinyi hata bilioni moja moja. Nyinyi mashehe ambao ndio mnajiita mashehe wakubwa, mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya, ili mtuseme basi okay, na nyinyi mnapata benefit na nyinyi kwa sababu mtakuwa na wapwa zenu, wajomba zenu na nini na nyinyi. Katika hiyo bilioni 1 uongo utawapatia hata vimitaji watoto zenu. Tuachane na mambo ya upumbavu sometime. Ni upumbavu Kwa nini nasema upumbavu? Samia ameshindwa kuwa responsible na ameamua kutumikia mabwana. Alituona sisi ni wajinga, subiri. Anajaribu kuwahangaika huku na kule, kuzuia wapinzani, kuzuia hichi, kuzuia kile, ili mradi awe abaki peke yake. Halitawezekana. Muda umefika. Wakati alikuwa akitudharau wananchi, hakuchagua kuwa anamdharau Muislamu ama Mkristo peke yake. Hakuna favor yoyote Waislamu tulikuwa tunapata ama tunapata kutoka kwa Samia, haipo. Hao ambao tunawaita makafiri, ambao kama ni Wakristo tunawaita hao, wao wametuachia vitu vyenye alama kubwa katika taifa letu. Kwa mfano, msikiti mkubwa wa East Africa, Magufuli aliuomba kwa mfalme wa Morocco, yule mfalme wa 16, si kama ni wa sita. Samia amefanya nini kitu ambacho kikubwa cha ukumbusho katika dini ya Uislamu ambacho sisi tunasema kuwa tunajivunia naye? Na sio hicho tu, sheria za Uislamu ziko very clear, ziko wazi, ziko wazi sheria za Uislamu. Kama alikuwa anataka sisi tumuunge mkono, basi angeleta maendeleo kwa wananchi. Alafu Wakristo angeleta nongwa, tungesema okay, barabara tunazo, maji tunayo, umeme unawaka 24/7, hatuna shida nao. My investors wanakuja wana invest, na wanachokiinvest, wanachokiwekeza hicho, hao wawekezaji kutoka nje, kina benefit na sisi wananchi. Makampuni yaliyokuwepo, maviwanda yaliyokuwepo, Samia anahakikisha haki inakuwepo. Mwananchi analipwa kiwango ambacho serikali imekipanga kwa huyu anabidi alipwe kiasi fulani kwa siku ama kwa wiki ama kwa mwezi. Asimamie hizo haki, sheria hizo. Je, amefanya hayo? Anafanya hayo? Anatuona sisi Watanzania ni mazumbukuku, wajinga, wapumbavu. Analeta wanasheria, wanasheria wa mama wanasaidia nini wananchi? Kama kweli wewe una mpango wa kusaidia taifa na kusaidia wananchi wako, kwa nini sio uwape kazi, uwaambie tu TRS kwa hakikisheni, simameni kwenye haki na simamieni wananchi. Una wanasheria wako wa serikali, lakini unawaambia, unawapa go ahead TRS, wanasheria wa chama cha wanasheria Tanganyika, wahakikishe kila kwenye dhuluma wakasimame, na watakapokuwa wanafanikiwa kushinda kesi nyingi zaidi, ndio wale watu wanapandishwa madaraja kuweza kuingizwa katika serikali, kwa wanasheria wa serikali, kuwa kama ni promotion kwao. Na hiyo ndio ingekuletea kipimo au ingeleta kipimo cha kuonyesha kwa kweli haki ipo katika taifa. Lakini je, ameyafanya hayo? Sasa sisi tukae anasa za mtu mmoja na genge lake, eti ndio sisi tuumie vichwa, eti tumpiganie Samia? Pana. Gwajima yuko right. Alikosoa na hakukosoa. Yeye alisema haungi mkono utekaji, na hao wanaotekwa anajua wanakopelekwa ama walikopelekwa ama maeneo ambayo wanatunzia hao ambao wanawateka, yeye anayajua. Hilo ni kosa la kufungia makanisa yake? Kama wewe rais ndio msimamizi namba moja wa haki, uhai, mambo yote yanayohusiana na wananchi wa taifa la husika, Watu wanapotea, mamia ya watu wanapotea katika taifa lako, na ni kwa muda wa miaka michache. Hujawahi kutoa tamko, hujawahi kufuatilia, hujawahi kuonyesha hata kuguswa. Na wakati sheria za Uislamu zinakataza hata kumuua sisimizi. Sisimizi, mdudu ambaye hata umjui anaishi wapi, anakula wapi, achana na binadamu ambaye unategemea utakusanya kodi kutoka kwake. Sheria za Uislamu zinakataza kuua mdudu kama huyo. Kuna wadudu wengi sheria za Uislamu zimeweka clear, marufuku, haifai kuwaua hao wadudu. Lakini wanakufa watu binadamu katika taifa lake, hastuki, hagusu, na anaua mpaka Waislamu wenzie hao ambao mnataka wasimame naye. That is nonsense. Samia hatachomoka, apande ashuke, afanye kila awezalo. Nyinyi ambao mnajiita viongozi wa Waislamu, kama munadhani ya kuwa nyinyi genge lenu wachache mutamuweka Samia mabegani na atakuwa hapo kama munavyotaka, basi tuseme insha Allah, Mwenyezi Mungu atujalie uhai na atuongeze hizo siku ambazo zilizobaki hizo, tutakuja kuyaona. Sisi tupo, na hata tukifa sauti zetu zitabaki, watasikia na wataelewa hao ambao wanaotaka kuelewa. Na nyinyi mnaokaza mafuvu, kazi munayo, ila Samia hachomoki, hachomoki. Hana upendo kwa taifa. Yeye kwao ni Zanzibar, ndiko anakokupenda. Anaiba mabilioni ya fedha Tanganyika, anakwenda kupeleka kwake, kumpelekea Hussein Mwinyi. Na Hussein Mwinyi anashindwa kuwa hata na haya kujua tu ametokea wapi, wazazi wake wametokea wapi. Je, hicho na anaitwa Alhaji. Alhaji, what the meaning of people to go to Hija? Eh? Sikitisha sana. Alhaji unakuwa mwizi, unashiriki kwenye dhulma. Tia uchungu sana. Waislamu sisi wengi ni wanafiki, hatupendi kusimama kwenye right. Tunapenda sana kupalilia matumbo yetu, lakini tunashindwa kujihesabia siku zetu ambazo tuko nazo za kuweza kuishi hapa duniani. Leo wewe ni shekhe, ustadhati, si whatever, lakini jitafakari, uko na umri gani na umebakisha siku ngapi? Mzee Al Hassan Mwinyi aliwahi kusema tujitahidi tuwe hadithi nzuri, kwa sababu haya maisha tunayoishi ni hadithi tu. Tuwe hadithi nzuri kwa hao ambao watakaosimuliwa.